Habari na hujambo popote pale ulipo, wewe mwanamichezo, wewe mpenda soka, lakini wewe ambaye una ndoto ya kufika mbali kimpira na haujui ni wapi ambapo wewe unaweza ukafanikisha ndoto zako. Sasa nisikilize kwa makini, lakini kubwa zaidi subscribe Off Pitch TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Pengine labda umepita huko mitandaoni na kusikia baadhi ya posti ambazo zimepostiwa zikielezea swala zima la SAMATA Nishati Cup. Labda unajiuliza ni kitu gani, ni nini hiko na mimi nitashiriki vipi? Sasa nisikilize kwa makini, lakini kabla sijakujuza hivyo nikujuze tu kwamba Mbwana Ali Samatta amekuwa akiyafanya makubwa sana. Pengine labda kama ulikuwa haujui, wakati uwanja wa Bunju umekamilika na wanahitaji kutandaza zile nyasi, nyasi zilizuiliwa bandarini kwa sababu kuna kiasi cha pesa kilipungua, na Mbwana Ali Samatta akatoa pesa yake, nyasi zile zikachukuliwa zikaenda kutandikwa pale. Kwa hiyo Mbwana Samatta ni miongoni mwa watu ambao wamechangia mchango wao kuhakikisha uwanja wa Simba Mo Bunju Arena unakuwa vile, na uwanja ule kuwa vile umezalisha baadhi ya wachezaji kadhaa ambao kwa hivi sasa tunaona makubwa ambayo wanayafanya. Sasa Mbwana Ali Samatta ameamua kuwashika mkono vijana takriban zaidi ya vijana 200 wanaweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki baadhi ya ligi huko barani Ulaya, ligi mbalimbali. Lakini hata kama sio Ulaya, basi unaweza kupata timu hata hapa Afrika, tofauti na wale wachezaji ambao wapo tu mtaani wanajiuliza wapi watafika. Bado hujachelewa. Mara kadhaa nilikuwa nikipost nikiwaambia kuna ligi inaitwa SAMATA Nishati Cup, inabidi kujiunga na baadhi ya timu mpaka hivi sasa zimejiunga tayari, na tunasubiri tu muda si punde michuano hii itaanza. Michuano hii itakuwa inatimua vumbi jijini Dar es Salaam katika eneo la Mbagala, nyuma ya shule ya msingi Mbagala. Kuna uwanja ambao pia Mbwana Ali Samatta alikuwa akicheza hapo kabla ya kutoka mpaka kufika pale ambapo yeye amefika. Sasa Mbwana Ali Samatta ameanzisha hili jambo kwa vijana. Sasa unaweza ukajiuliza vijana wote Samatta atawalipia, atawapeleka wapi? Bali kuna mascout ambao pia watakuja kuangalia. Hao ndio ambao wanaweza wakakuona kipaji chako na wakakuchukua wakakufikisha kule ambapo unatakiwa kufika. Kwa ufupi, hii ndio michuano ya SAMATA Nishati Cup, lakini pia tunaadhimisha siku ya nishati duniani. Kuna masuala mazima ya gesi na kadhalika. Mambo hapo mengi sana. Sasa mengine nisiyaseme, nataka siku husika ufike, uje mwenyewe kujishuhudia nini ambacho kinaendelea kwenye hii ligi ambayo inaenda kuanza. Miongoni mwa mascout ambao tuna taarifa nao watafika katika hiyo michuano ni pamoja na Harry Valley. Huyu ni scout ambaye alikuwa akifanya kazi KAA Gent, tunajua huko Ubelgiji, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewahi kucheza kwenye hiyo ligi akiwemo mwenyewe Mbwana Ali Samatta, lakini tunaye Mbappe wetu hapa, Kelvin John naye yupo huko katika ligi ya Ubelgiji, amecheza ama amepita katika ligi ya Ubelgiji. Miongoni mwa wachezaji ambao aliwatoa scout huyu ni pamoja na Mukuru, huyu ni raia wa Rwanda, naye hivi hivi mtaani alimuona akamfanyia mpango akaenda kucheza katika timu hiyo. Lakini pia yupo mchezaji ambaye anaitwa John Torunalinga, huyu ni Mnigeria naye pia yeye amefanywa scout na Harry, na yeye ndiye ambaye amefanikisha mpaka yeye kucheza katika klabu ya Gent. Lakini Leonardo Lopez kutoka Valverde, kutoka Cape Verde, nchini Cape Verde, huyu pia alimscout na akamfanyia mpango, ameenda kucheza huko barani Ulaya. Lakini yupo scout mwingine ambaye huyu shughuli zake anafanya hapo Uganda, anaitwa Kasim Fahadi. Huyu anatoka kwenye kampuni ya TSA Sports Management Company Limited. Huyu pia atakuwepo katika kuangalia vipaji, nani ambaye atafanya vizuri. Kwa hiyo naye anaweza akachukuliwa akaenda kupelekwa huko barani Ulaya wakatafutiwa timu. Si tu Ulaya, hata hapa Tanzania kuna wachezaji ambao wapo tu wanacheza mtaani, ukafanyiwa mpango ukacheza Simba, Yanga, Azam, utakuwa umepiga hatua katika safari yako ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kile ambacho nilikuwa nakizungumza hiki ndicho ambacho kinaenda kutokea, lakini wewe bado haujachelewa. Michuano inavyoanza unaweza ukafika pale viwanjani, lakini kama una timu yako ambayo imejiunga na tayari baadhi ya timu tayari zimeshajiunga na wanasubiri tu muda waende kukamilisha kile ambacho kimepangwa. Baadhi ya timu ambazo zitakuwepo Ni pamoja na Twangoma FC, Abuja FC, Gusepe FC, Kinguge FC, Junior Special, Mission Rangers, Tanita Youth, Mbagala Youth, Bondeni FC na baadhi ya timu ambazo zimejisajili kuweza kujiunga katika michuano hii ya SAMATTA NISHAT Cup. Mimi nitakuwepo na wewe ufike kuja kutazama. Pengine labda kwenye kutazama na wewe unaweza ukapata timu ukashiriki. Kama umechelewa, timu yenu haijaingia, kwa nafasi yako njoo utazame. Pengine labda unaweza ukapata connection ama unaweza ukakutana nao maskauti ukazungumza nao pembeni wakakufanyia trial ya namna nyingine. Asante kwa Mbwana Ally Samatta, asante kwa Samatta Foundation. Tunaamini kile ambacho mnakifanya na tunajua ipo siku tutaona wachezaji wengi sana kutoka mtaani wakishiriki katika ligi mbalimbali. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Off Pitch TV. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.